Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nakuletea treni 10 zenye kasi zaidi duniani. Na tunaanza na nambari 10, treni ya THSR 70. Treni ya kutoka nchini China katika jimbo la Taiwan. Inatoka katika jiji linalojulikana kama Taipei mpaka jiji la Sekong katika jimbo la Taiwan nchini China kwa zaidi ya maili 186 kwa lisaa. Nambari 9 ni ETR Frecciarossa Train. Frecciarossa Train ni treni yenye ubora na kasi sana Ulaya, kutoka katika nchi ya Italy. Inatoka katika jiji la Milan mpaka jiji la Sepano katika nchi ya Italy. Ni majiji yaliyoko mbali sana kati ya moja na jingine. Inasafiri kwa hivyo zaidi ya kilomita 278. Treni hii inakimbia kilomita 186 kwa saa. Nambari 8 ni GTV Duplex. Hapo ni Ufaransa. DTV Duplex ni treni ndefu sana. Ina mfumo wa kuunganisha vipande viwili vya economy class za treni, ikiwa na spidi ya kilomita 198.8 kwa saa. Kumradhi, maili 198.8 kwa saa, zaidi ya kilomita 250 kwa saa. Unaweza kuiona ilivyo nzuri lakini ndefu, ikiwa imeunganishwa economy class mbili. Inatoka katika jiji la Paris nchini Ufaransa mpaka jiji la Niendes katika nchi ya Ufaransa. Inapita katika pori la mashamba. Nambari 7 ni E5 Series Shinkansen ya nchini Japan. Shinkansen ya nchini Japan ni moja ya treni nzuri kabisa kwa muonekano katika dunia na katika bara la Asia. Unaweza kuiona kwa muonekano ni kitu moja tamu. Inayazidi mabasi ya kwetu tunayosafiria kwenda mikoani. Hii ni treni tu ikiwa na spidi ya zaidi ya maili 198.8 kwa saa. Hiyo ni zaidi ya kilomita 270 kwa lisaa. Nayo ni treni ndefu sana ikiwa na mfumo wa kuunganisha economy class mbili. Na hivi ndivyo zinavyokuwa economy class zikiunganishwa mbili ili kupata express treni ndefu moja. Hapo unaweza kuona lock zikiunganika hapo na kukaba hapo mifumo hiyo. Hapo sasa treni hii inaweza kuwa na uwezo sasa wa kuivuta nyingine. Nambari 5 ni Talgo. Talgo iko nchini Saudi Arabia. Talgo Express Train nayo pia inatumia mifumo ya kuunganisha economy class mbili. Talgo Train ni treni bora zaidi katika Mashariki ya Kati, ikitembea kwa zaidi ya maili 217 kwa lisaa. Hiyo ni zaidi ya kilomita 290 kwa saa. Talgo Train inatoka jiji la Maka mpaka jiji la Madina nchini Saudi Arabia, mahali ambako Waislamu wanakuwa wakienda kuhiji nchini Saudi Arabia. Unaweza kuiona chombo ya Talgo Train ikitereza kwa zaidi ya kilomita 290 kwa saa spidi. Nambari 5 ni Siemens ya kutoka nchini Spain. Siemens Velaro ni train ambayo pia inaunganisha economy class mbili. Mfumo wa kuunganisha economy class mbili ni mfumo unaotumika zaidi katika nchi zilizoendelea kwenye treni za umeme. Unaweza kuona Siemens Velaro, unaweza kuona ikisakata reli nchini Spain. Mambo ni mazuri kabisa. Chombo inatembea kwa spidi ya maili 217.4 kwa lisali moja, ni zaidi ya kilomita 300 kwa lisali moja. Mbeya Dar masaa 3, sio saa 1 hadi saa 12. Kisha namba 4 ni treni ya AGV Italo, treni ya kutoka nchini Italy. AGV Italo ni treni nzuri sana kwa muonekano, lakini pia ni treni ndefu zaidi katika bara la Ulaya. Tizama AGV Italo, maili 223.6 kwa lisali moja, zaidi ya kilomita 310 kwa lisali moja. Spidi kali kabisa, sijapata ona. Kwa Ulaya hii ndio funga kazi ya spidi. Ulaya ndio imeshikiliwa na AGV Italo ya nchini Italy. Ndio treni yenye spidi zaidi kuliko kwa bara la Ulaya na ndio treni ndefu zaidi kwa bara la Ulaya. Hii haitumii mfumo wa economy class mbili, bali yenyewe ni ndefu. Namba 3 ni Harmony HCR 380A, The Harmony ya nchini China. CRH Harmony ni treni yenye kasi sana nchini China, ikitoka katika jiji la Guangzhou mpaka jiji linalojulikana kama Kunming, ikiteleza kwa zaidi ya maili 236.12 kwa lisaa. Hizo ni zaidi ya kilomita 350 kwa lisaa. Spidi kali sijapata ona. Ulaya haipo hiyo, Asia tu. Harmony CHR ni treni yenye kasi zaidi ambayo China waliona ni bora katika kutatua tatizo la usafiri katika nchi yao. Haitumii mfumo wa economy class, badala yake ni express ndefu. Namba moja, kumradhi, namba 2 ni Shanghai Maglev Train. Hii ni economy class. Hii ni treni kwanza ya kipekee zaidi duniani yenye spidi ya kipekee pia na aina ya kipekee, mwonekano wa kipekee, yenye kukimbia kwa zaidi ya maili 267.68. Hiyo ni zaidi ya kilomita 430 kwa lisaa. Mbeya Dar masaa 2, Iringa Dar lisali moja, Dar Moro robo saa. Treni hii ikitoka jiji la Beijing mpaka jiji la Shanghai ni treni yenye kasi sana katika nchi ya China, ndiyo funika. Lakini namba 1 ni Low Series SC Maglev ya nchini Japan. Hii funga kazi top. Chombo inatoka katika jiji la Sendai nchini Japan. Tizama mpaka jiji la Nakagawa nchini Japan. Ni chombo yenye spidi ya maili 375 kwa lisaa. Hiyo ni zaidi ya kilomita 560 kwa lisaa. Hebu tizama ikipita, unaweza ukadhani haijapita, kama upepo vile, maana ni spidi kali sijapata ona. Afrika haipo, Ulaya haipo, Asia tu. Chombo iko spidi ni hatari.
Katika manchi ya wenzetu mambo hivyo. Hiyo ndio top 10 ya treni zenye kasi zaidi duniani ikifunikwa na hiyo low series ya Japani inaopita kama upepo. Sasa gonga like hapa chini ya video, lakini pia subscribe kama bado, na muhimu zaidi tuachie maoni. Treni ipi umeipenda, ipi umekubali, na je, mtazamo wako kuhusu Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla uko wapi? Karibu hapa chini.